Dina, nakuuliza kwa nini unaniuliza maswali yote hayo?
Hapana. Mimi nahisi kuna uhusiano moja kwa moja kabisa na mambo yanayoendelea. Ndio maana bosi wangu anataka kujua hayo.
Kwa nini unahisi hivyo? Mimi sioni kama huyo mtu ana mahusiano ya moja kwa moja na ile familia.
Usipaniki. Sio mimi, ni bosi wangu. Amekaa akinisumbua kila wakati. Anataka kujua hivyo. Labda una kumbukumbu yoyote unaweza ukamkumbuka.
Dina, kumbukumbu ni lazima kwa mwanadamu. Na najaribu kuunganisha picha. Sioni kama kuna mahusiano ya moja kwa moja na hili jambo.
Mimi nilitaka kujua hayo tu. Mengine hayatuhusu.
Ikichelewa naamini ipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, yo, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Bibi Kashinde, bado upo hapa tu?
Niende wapi na uzee huu?
He, nauliza hivyo kwa sababu yanayoendelea kijijini huyajui.
Ya kijijini tajua mangapi mie? Kila kukicha ni hapa hapa tu nyumbani.
Jamani, huyajui kivipi akati yanayoendelea na kuhusu wewe na familia yako?
Mimi na familia yangu.
Mguu huu umeleta ripoti. Kwa taarifa yako, mwenyekiti huko anakusanya saini za wanakijiji kubariki kuuzwa kwa shamba la ndugu yako.
Karibu.
Shikamoo Bi Kashinde.
Marahaba. Karibu tupo.
Asante. Mimi wala sio mkaaji. Lakini nilikuwa na shida na Michael. Kuna jambo nilitaka kuzungumza naye. Sasa sijui unaweza ukanisaidia kwa hilo.
Karibuni.
Asante.
Hello Dani.
Huyu si ndio yule msichana uliomwagiza kuja kwangu kuniita? Na mbona yuko hapa?
Majibu ya maswali yako yote nilikwambia kuwa yako ndani ya package, utayapata hapa.
Lakini mimi sioni sababu ya kunichelewesha. Kama majibu yapo ni bora mniambie ukweli. Kama nyeusi nijue nyeusi, kama njano nijue njano.
Keti chini, tuliza akili yako, ondoa mkali.
Michael yuko kwa babake. Mbona unasimama sasa?
Hapana. Nisingependa kufika pale. Lakini kama hautojali, nilikuwa naomba unisaidie ukaniitie. Maana ni muhimu sana kuongea naye.
Mary, kwa nini hutaki kuonana na yule mzee? Au kuna jambo baya unataka kuongea naye?
Hakuna jambo lolote baya. Kuna mambo tu binafsi nisingependa kuyaweka wazi kwa sasa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie sana kwa hilo. Na pia nisingependa babake afahamu kama mimi ndio namhitaji hapa. Mimi namngojea hapa hapa.
Kwanza nataka kujua huyu ni nani na kwa nini anaishi hapa.
Kwa kuwa una shauku ya kutaka kulijua hilo, nianze kwa kusema huyu ni ndugu yako, ni mdogo wako wa damu, anaitwa Lili. Na ni yeye aliyekuwa chanzo cha sababu ya mimi kuishi ughaibuni na kutengana na ninyi kwa muda wa miaka yote hiyo.
Sasa kwa nini alipokuja kwangu hakujitambulisha hivyo? Na unaweza kunipa sababu zilizofanya sisi tukaishi mbalimbali?
Karibu, nakuja. Lilian, karibu. Karibu ndani, mbona ishie nje?
Mimi siingii ndani.
Kivipi? Kuna tatizo? Mbona uko hivyo?
Kuna tatizo. Nimeamua kuja kwako na siendi nyumbani.
Kuna tatizo? Na huwezi kwenda nyumbani? Kwa nini? Hebu naomba ingia ndani tuzungumze vizuri. Hiyo inaweza tatizo ni nini?
Nimekwambia siingii ndani. Maana hii ingia ingia ndani ndio chanzo cha haya yote.
Una maana gani? Ingeingia ndani ndio chanzo cha haya yote. Oh. Jesus. Lilian, una mimba?
Ndiyo. Na siwezi kwenda nyumbani, naogopa.
Makubwa haya. Una mimba? Upole wote ulionao na ulokole uliojipa, leo imekuwaje?
Shangazi, mbona unanizodoa?
Na kuzodoa? Hivi kuniambia mimi nakuzodoa shangazi yako? Hivi wazazi wako unajua jinsi fika walivyo wakali. Baba yako na mama yako mtaeleza nini mimi?
Sasa shangazi, mimi nitafanyaje? Na hili limeshatokea.
Tafuta majibu ya kwenda kuwaambia kabla mimba haijakuwa. Ujue jinsi gani unajikwamua na huo mzigo.
Shangazi, nisaidie.
Labda mimi cha kusaidia kwenda kuongea na wazazi wako. Ukiwepo hapa nyumbani, ulewe mimba yako ikue, tuangalie na ukishajifungua tuangalie namna ya kuweza kurudi shuleni. Zaidi ya hapo siwezi kubeba mzigo mamangu ambao mimi siwezi kuutwika. Umesikia? Maana hayo umeyataka wewe mwenyewe. Baada ndio ukasome, maana utafuta masomo mengine ndio hayo ulienda kuyatafuta shuleni.
Karibuni.
Hatujaja kwa maneno wala kwa pongezi. Tumekuletea mzigo wako, kumbukumbu ya kazi yako. Huu hapo.
Lilian. Mbona uko nje ya makubaliano? Hatukuzungumza hiki wala tukukubaliana hiki. Tafadhali, hebu rejea tulichokizungumza ndicho kifanye. Lakini sio hiki.
Lakini wewe ndo sababu ya mimi kuwa kwenye hali hii. Na kuanzia leo usahau kama uliwahi kuzaa na mimi, nimekuletea mzigo wako.
Hata hivyo tumekusaidia. Huyu mtoto ungemleta miezi hii au wiki moja. Shukuru tumekusaidia kulea. Shusha mzigo wake mwekee hapo tuondoke. Hatajua mwenyewe atampeleka wapi. Atamtupa ama atamtelekeza. Hayo yatuhusu. Weka mzigo tuondoke. Mwekee mzigo wake.
Jamani, kwani waungwana basi, eh? Lilian.
Twende, achana naye. Tunajua tunakompeleka.
Lilian, kwani waungwana basi jamani?
Bosi, nimeona kilichotokea. Huyu mama kweli ana utu kwa kufanya hivi?
Kwa kweli binafsi nashindwa kuelewa.
Hivi Lilian ni kufanya haya? Lilian ni kuletea mimi mtoto mdogo wa design hii kweli? Alafu analetea ofisini. Mimi nawezaje kumlea mtoto kama huyu?
Bosi, usijali, mimi ni mwanamke. Hata mimi pia nimeguswa na jambo hili. Nitajua cha kufanya, nitakusaidia.
Kweli?
Ndio bosi. Afu naomba utoke hapa, kubwa asije akatukuta mambo yakawa mengi. Naomba tukaongelee huko nje.
Sawa, nitashukuru.
Niliamua kufanya hivyo kwa sababu ya mama yako aliyekuwa anakulea kuonyesha mapenzi ya dhati kwako. Hivyo sikuona sababu nyingine ya kuweza kuoa mwanamke mwingine tofauti na yeye. Ndivyo nilipoamua kuoana naye na tukampata mtoto Lili. Nilimpa jina la Lili kwa sababu ya mapenzi ya dhati niliyokuwa nayo ya jina la mama yako, na baada ya kukutelekeza huyu akakulea.
Kwa hiyo unamaanisha huyu sio mamangu mzazi, ni mlezi tu?
Huo ndio ukweli wenyewe.
Niliamua kutokuambia ukweli kwa sababu wewe si mtoto wangu, na mimi ninakupenda wewe kama mtoto wangu wa kuzaa, na mimi ni mama, nakupenda sana.
Mama, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimekutendea.
Be,
Sikukutendea haki.
jisikie amani sana binti yangu.
Mama, nimekuwa mbali na wewe kwa muda mrefu sana.
Hata mimi pia mwanangu nilikumisi sana.
Lakini baba, kwani uliamua kuondoka na mdogo wangu?
Niliamua kuondoka na mdogo wako huyu kwa sababu alizaliwa na changamoto ya kiafya na matibabu yake yalikuwa ni Uingereza tu. Nilipata ufadhili wa mtu mzima mmoja na watoto, hivyo nikaamua kuondoka na nyinyi, lakini mama yako hakutaka, ndio maana nikawa nimekuacha.
Oh, kazi nzuri sana Dina, kazi nzuri mno. Na kama kuna lolote basi niambie haraka sana, kwa sababu mimi siwezi kuja huko sasa hivi na vitu fulani fulani hivi. Okay. Sasa baba, siku si nyingi jambo hili litakwisha. Nimeshaweka mitego yangu vizuri sana na inakwenda vizuri mno.
Naona ufuatiliaji wako sio mzuri sana. Fimbo ya mbali haiwezi kuua nyoka.
Hapana baba, unajua siku zote kwenye vita lazima uwe na mbinu nyingi zaidi ya mpinzani wako, na weledi wa vita ni mbinu, sio wingi wa silaha. Wewe endelea kuniamini, na mimi nafanya hivi kwa sababu ndio njia pekee ya kushinda vita hii, na siwezi kukuacha peke yako huku atakudhuru.
Michael, hebu njoo mara moja. Kuna kitu nataka unisaidie.
Neno gani haiwezi kaongelewa hapa?
Ah, mdogo wangu. Kwani hakuna kitu faraga mtu na shangazi yake? Hebu twende mara moja.
Nakuja baba.
Mary, niambie basi, una upenzi na Michael eh?
Kwani msichana akiongea faragha na mwanaume ni lazima wawe na upenzi?
Jamani, jamani Mary, si niambie, mimi ni mwanamke mwenzio. Niambie basi, niambie.
Minza, niache kwanza. Yaani siwezi nikakwambia kitu chochote.
Mimi tayari hapo usiponiambia tayari nishajua kitu. Nikuelewa kabisa. Ngoja mimi niende nyumbani, maana mume wangu asije akanikuta niko hapa.
Dunia ina vingi vyenye siri.
Ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi